Sasa umedate for how long, like umekuwa kwa relationships ngapi since tuachane?
Actually, none.
Mm. Are you sure?
Yeah.
Mary alikufunza ama nani alikufunza?
Ni wewe tu.
Mimi?
Yeah.
Gani aje?
Wasichana wanakuanga bloody fucking saa zingine.
So kama si mimi huta date tena?
Ha?
Kama sikurudia huta date tena?
Eh.
Kwa nini? Kwani am I the only woman?
But nikipata tu ngoja. Sio kwamba eti siwezi date tena. Labda naweza nikachukua muda tu kidogo. Kisha baadaye nikipata mwingine pia mzuri. Ipo.
Na mimi nitakuambia tu utampata.
What do you mean?
Nitakuambia tu utapata mwingine juu mi sioni nikikurudia.
Reason gani inakufanya usinirudie?
Because ulinicheat na rafiki yangu then yes yo.
Mara moja, like seriously?
Mm.
Singeacha basi hata nikucheat mara tatu hivi.
Tatu mimi siwezi kupatia chance.
Mara moja.
Yeah.
Na wewe nimekuita mara ngapi kwangu ukakataa?
It was so sensitive. Hapana, ni mbili tu lakini sasa si kukataa, ni ile time sikuwa nayo.
Huna time yangu. Wakati mimi unataka niwe na time yako.
Nilikuwa na time yako lakini sasa that time nilikuwa kazi.
I don't think it was twice. Haikuwa hata twice.
Nilikuwa ngapi?
Haikuwa hata twice.
Mi nakumbuka mbili tu.
Unajua, lakini alafu wakati unataka usaidizi unatakanga, ulikuwa unataka yani niwe very fast in replying. Ni act very very fast. Lakini wakati sasa mimi nakuhitaji unajifanya sukari. Ah, kweli okay.
Na kwani unahitaji nani anifanyie vitu kama si wewe?
Ulijifanya sukari nikakulambalamba. Sasa sukari ikawa somehow bitter, unajua. Ndio maana sasa Mary akaingia. Lakini sio kwamba nilikuwa na intention, sio kwamba nilikuwa na intention ya kuwa na Mary. Ni vile tu ulinikasirisha.
Mbona hukuniambia Mary anakutaka?
What was the point of telling you that?
Angalau ungeniambia na mimi nijue venye nitahandle. Tena mbona wewe umuite juu ni wewe ulimuita kwako?
Seti nilimuita kwako. Sio mwenyewe ulikuja na yeye. Ile siku ulikuja na yeye.
Nilimleta siku moja alafu next day ni wewe ulimpigia simu ukamwambia akuje.
Haikuwa next day.
Ilikuwa next amkuka.
Haikuwa next day. After then, si ikachukua one week. Ikachukua one week. So that very very one week it was on a Friday. Nikakuita ukakataa kuja. Si ndio? So nikamuita, nikampigia Mary.
But nili explain.
No. This time au kuongea. This time nilikupigia simu ukakataa hata kupokea, wajua. Sasa nikampigia Mary nikamuuliza pale huko. Kumuuliza pale huko akaniambia sijui ulienda wapi, ulienda out sijui na rafiki yako, vitu kama hivyo. Wakati unaenda na rafiki yako na kupiga simu huwezi ukapokea ukiwa na marafiki zako. Unaona? So Mary was there to receive my call. Nikampigia Mary, yeye akapick simu.
She was the only lady in your contacts mwenye ungepigia.
But she was the only lady mwenye nilimwona ako karibu na wewe. Mwenye nikimpigia simu anaweza.
Oh, so ulifanya ndio uniumize? Ulifanya ndio kuniudhi?
No, not eti nilifanya nikuumize. Wait, wait, wait. Si eti nilifanya nikuumize. Mary nilipigia simu kwa sababu gani? Ye, si yeye ndiye rafiki yako. Nilijua kwamba nikimpigia simu labda saa zingine mnaweza kuwa pamoja. Nitakupata. Juu ni wewe nilishakupigia simu ukataa kupokea. Sasa ndio nikampigia Mary. Na hapo ndio sasa tukaanza kuongea hapo.
Na hukufanya poa.
Kumpigia ama?
Haikufanya hivyo. Yeah.
Kumpigia.
Wewe ungefeel aje tuseme ni sample, ni kupigia simu ukose kupokea, alafu nipigie rafiki yako apokee, alafu nimwite kwetu kule kwenye tulikuwa tunaishi.
Ah, sasa ilikuwa mazoea. Wewe si ulikuwa umezoea.
Ni, sasa nasema ingekuwa ni wewe ungefeel aje like hiyo umetupata like nimekutumia video tuko kwa kitanda yenye tunalala pamoja na wewe na ni rafiki yako, ungesikiaje?
Kunilengalenga ulikuwa umezoea. Okay. Let me admit, but that one was just something, it was just by the way.